Zile game zilivyopigwa za kombe la TFF ikatoka taarifa kwa umma Jumapili muda ule ule tena usiku.
Jumapili hiyo usiku tena. Naomba nilikuwa naangalia mechi ya Tanzania Prisons ya Yanga na Polisi. Ndio barua ikaja ile.
Haya, tupige hesabu kutoka tarehe 7. Leo tunazungumzia tarehe 20 ngapi?
26. Siku 19, wiki tatu watu wamekaa kimya.
Siku 10 na
Kwa nini mtu asihisi ni hujuma hizo?
Kwa hiyo ndio leo amepeleka ujumbe.
Yaani lazima mtu ahisi kuna jambo, haiwezekani wiki tatu usiseme chochote. Ukae kimya tu.
Tarehe 7 mpaka tarehe 26.
Wiki tatu.
Ndio leo Salum Madadi ameenda anawaambia bwana fanyeni 1 2 3.
Kwa hiyo walivyofungia walionaje kwenye TV?
Au mimi nimemsikia vibaya ndugu zangu?
Tumemsikia wote vizuri. Tumemsikia wote.
Naomba tumrudie.
Tumrudie.
Naomba tumrudie. Si wakati tunawalisha watu maneno.
Tumrudie.
Amekuja Madadi, mkurugenzi wa miundombinu, amekuja Mbeya, tumempokea, lakini aliambatana na mwenyekiti chama cha mpira wa miguu mkoa, maana yake ni Elias Mwanjala. Amepanda ndege jana, akafika jana asubuhi ya leo saa 3 walikuja uwanjani kukagua miundombinu ya uwanja jinsi gani ilivyokaa. Namshukuru Mungu, huyu mzee Madadi kaja akatuelekeza cha kufanya. Kwanza ameelekeza kitaalamu zaidi, kwa nini maji yanakaa uwanjani. Udongo ulio chini ya uwanja huu maana yake ni udongo mfinyanzi, umepoteza ule uhalisia wa maji kupenya, kwa hiyo umeganda. Cha msingi sasa hapo mfyeke uwanja zero, yani kwa maana ya kwamba mashine ishuke mpaka chini, halafu mweke mchanga laini wa mtoni. Mliweka mchanga, lakini mrudie kuweka tena, mweke tipu 20, na mkishafyeka Jumamosi tupige picha tumtumie, atachukua action. Ndivyo tulivyoishia, na mimi nimemuunga mkono kwa sababu uwanja wetu unatunza, mvua ni nyingi, pamoja maji yanakwenda, lakini hayaendi kwa mtiririko ule wa kawaida. Unajua viwanja vyetu hivi ndugu yangu ni vikongwe, ni wa muda mrefu sana. Wewe mkongwe unaujua alivyocheza Mbeya City vile Mbeya City alivyokuwa hiti sana wakati anapanda daraja. Maana yake ni kwamba tulipanda nyasi, tukatoa nyasi yale magugu, tukapanda nyasi zingine ambazo za kule juu, bado ile mbolea ya chini ya udongo mweusi bado ilikuwepo. Kwa hiyo akatushauri wekeni mchanga tipu 20 tena, ili iondoe ile lea ya mbolea ya mpote mlikopanda majani, ili ije uhalisia uwanja usitoe maji tena, alivyotushauri.
Hakuna maelekezo mengine zaidi ya hayo ambayo akaweza kuyatoa Salum Madadi.
Hapana, zaidi ya haya hakuna. Tumetembea uwanja mzima kuhakikisha kwamba maji yanakaa sehemu gani, changamoto zikoje, tukatembea, lakini kweli tukagundua kwamba ndani ya uwanja huu, chini ya uwanja huu, lea ya kwanza walipanga mawe, alafu wakaweka na mabomba yale ya chuma ya zamani. Kwa hiyo tumeyagundua yapo na yatoa maji vizuri tu, lakini hayatoi kwa kasi, yanatoa mdogo mdogo, kitu ambacho maji yanakaa muda mrefu hapa juu
Kwa mazingatio hayo, huo uwanja unatarajiwa kufunguliwa lini?
wakati wowote. Ndio maana nikasema tufyeke, tuweke mchanga au tumtumie pete Jumamosi.
Kwa hiyo tutarajie mechi za Sokoine ambazo zilikuwa zikipigwa kwa timu ya Mbeya City na Prison.
Mungu akisaidia, kwa sababu nimeona dalili njema kabisa kwamba michezo ikarejea Mbeya wakati wowote.
Okay, ulikuwa unakinzana pia kuamini kwamba uwanja wa Sokoine hauna changamoto katika engo ya eneo la kuchezea, lakini baada ya Salum Madadi kufika inaonekana kwamba umekubaliana kwamba kuna changamoto. Nini ambacho kimetofautisha mawazo yako ya kwanza na ya sasa?
Maelezo yangu ya kwanza yalikuwa vizuri tu, sio kwamba napingana naye, hapana. Kipindi ni kipindi cha mvua. Kumbuka kwamba mvua Mbeya ni ziko nyingi, mpaka zinaua watu 18 Tukuyu, na eneo hili ni eneo la nyanda za juu kusini, mvua ni nyingi sana. Si kwamba napingana naye. Kauli yangu ya kwanza, kauli yangu ya kwanza ilikuwa uwanja hauna shida yoyote, kwa sababu maji yanapenya, lakini hayapenyi kwa uhalisia ambao wao ndio wanahitaji. Kwa hiyo uwanja huu unatakiwa marekebisho ambayo wakati mwingine tufumue dreni za maji, maji yaende kupanga zaidi. Sijabisha, kwa sababu kuna viwanja vingine vibaya kuliko hata wa kwangu. Ndio maana nikasema uwanja wangu mimi ni mzuri.
Hii kiutendaji Nsajigwa, kama ulivyosema, huu sio uzembe ila ni makusudi.
Yaani huyo mtu anajua ni
Amesikika meneja hapa uwanja Modestus Mwaluka.
leo hii tarehe 26. Tangu tarehe 7 wiki tatu
Uwanja wa kumbukumbu Sokoine Mbeya umefungiwa.
na watu waseme shida nini?
Leo ndo amepeleka taarifa.
Kuna jambo.
Kuna jambo.
Kwa namna kama hii lazima watu wahisi vibaya tu.
Na saizi kikaa vizuri kisi.
Na huwezi kumzuia mtu ambaye akihisi kama ni hujuma.
Ni hujuma.
Napata hisia mbaya mwenyewe.
Na watu wa Mbeya ukiangalia kwenye comment timu zile zikiposti matokeo utasikia muda mwingine matokeo yao si mabovu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mnacheza nyumbani ugenini, au hii ni hujuma, mtaka mshushwe daraja.
Yaani mtu ukiona anasema hivyo, huwezi kukata kwa mazingira kama haya.
Huwezi kumkataa mtu mwenye mentality ya namna
Sema wiki tatu nyingi sana.
nyingi sana. Yaani ndio unapeleka taarifa leo.
Haiwezekani.
Kwani lazima ufanye ziara? Kama
Kwa hii kilichofanyika ni ziara.
uliwa email kwamba uwanja takiwa ufungiwe,
Na ukwenda
Ufungiwe.
basi ungewajulisha shida ya uwanja ni nini na kipi kinapata kurekebishwa.
kama ambao walifanya mara ya kwanza.
Kama hicho ambacho kilipaswa kurekebishwa Ilibidi kifanyike kwa vitendo, basi kulingana na kalenda ya ligi, tena hususan kwa kipindi kama hichi hakuna ligi kuu, ingekuwa rahisi kupeleka mazingira haya. Lakini kwa kukaa muda mrefu huo, labda walikuwa na mambo mengine ya kufanya, siwezi jua.
Hakuna mambo mengine.
Hamna mambo mengine.
Makusudi tu.
Mbona uwanja wa Jamhuri Dodoma umefungiwa hata wiki mbili hazijaisha?
Wiki haijaisha.
Sio wiki mbili.
Wiki haijaisha.
Amecheza nani wa mwisho?
Yanga na Mtibwa.
Yanga na Mtibwa.
Jumamosi.
Wamecheza Yanga na Mtibwa. Kama sio siku mbili zinazofuata uwanja umefungiwa.
Jumatatu. Kaja barua.
Lakini toka ile siku ambapo Yanga yeye amecheza ile game na huyo Mtibwa ambayo wamecheza tarehe 21.
Wazee wa kona,
Juma ngapi? Jumamosi.
wazee wa kona.
Kuna goli.
Wazee wa kona. Ile game imepigwa Jumamosi. Mnyama akaja akapiga Jumapili Isamuyo.
Na TRA.
Baadaye tukapata taarifa uwanja umefungiwa.
Uwanja umefungiwa. Alafu kwa nini wanatoka usiku?
Sasa toka uwanja umefungiwa jana, kwa updates zilizotokea, nilikuwa namsikiliza meneja wa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Anadai uwanja marekebisho yamefikia 75% ndani ya siku mbili.
Ndani ya siku mbili.
Tarehe 27.
Kwa wale kumbe waliambiwa shida nini?
Tarehe 27 sasa kwa maelezo yake TFF anaenda kuukagua huo ambayo ni kesho.
Kesho yani. Kwa ndani ya siku 5 kila kitu.
Nikirudi kwenye maelezo yako, kama sio jana juzi ukasema huu uwanja tumeenda FIFA break, ligi ikirudi uwanja unafunguliwa.
Ndo mazoea pale. Wanaviziaga tu. Ikifika tu international break ndo anaufungia.
Lakini mistake zinazoonekana Jamhuri zinafanana na Sokoine.
Tena katumia pale ni kubwa kwa sababu pale kuna mambo mengi pale, utaambia mara taa mara hivi.
Tope hivyo hivyo nini?
Na zipo siku zote hizo. Kwa sababu kama issue ya tope tangu kipindi kile anacheza Simba.
Yeah.
Ilikuwa ni mwezi wa pili mwishoni ile na Dodoma. Mpaka nakuja juzi kuufungia ni mwezi ulikuwa unaelekea kuisha. Lakini kwa nini hapo katikati? Itakuwa ndo alikuwa na vizia international break. Ikishaisha kiendelee kupiga sababu sio mara ya kwanza. Hata hapa tunaelekea AFCON pia hivyo hivyo. Shida zilikuwepo. Lakini ligi iliposimama tu ikaja barua uwanja umeufungia. Ligi haijarudi ushafunguliwa, ndo kama hivyo. Kwa hiyo hapo utegemea Jumamosi au Jumapili, uwanja ushafunguliwa.
Jumapili.
Hapo tunapata hisia kwamba kuna jambo.
Na
Halafu Jumapili Dodoma umeufungia. Inaonekana Dodoma wakati wanapewa hiyo email ya kufungiwa, basi walipewa kabisa na shida iko wapi. Siku inaonekana ni siku hiyo hiyo. Kwa sababu kama ndani ya siku 3 meneja anakuambia umefikia asilimia kadhaa, maana yake waliambiwa mapema. Kama huyu wa Jamhuri Dodoma unaweza kumwambia tulikufungia kwa sababu hii. Alafu kuna mtu unamweka wiki 3 usemi. Hizo mbona kama hujuma kweli sasa.
Na kwa tetesi ambazo zinazoendelea.
Lazima tuhisi kwamba hichi kitu hakipo sawa hichi.
Piga hesabu sasa. Si leo ndo amepewa taarifa. Tetesi nilizonazo, Mbeya Derby itapigwa Sokoine. Sasa piga hesabu hiyo Mbeya Derby tarehe ngapi? Tarehe 20 ya mwezi wa 4. Ambayo wastani kwenye maboresho kama ndo haya yanayozungumzwa, uwanja utakuwa umekamilika. Sasa piga
Tarehe 20 tangu leo ni wiki 3.
wiki ambazo hizo wiki tatu wangefidi humu ndani toka tarehe 7 ambayo walikuwa wametoka taarifa.
3.
Inawezekana Mbeya game hii baada ya international break zingekuwa zinaendelea kupigwa pale.
Maana mpaka tarehe 20 ni siku 25. Kwa hiyo inakaribia mwezi. Yaani bado siku 3 tufike mwezi.
Na hiyo unfair kabisa.
Kifupi ni wiki 3 na nusu. Ni mwezi.
Sijui Eben.
Ko yao mwezi mzima ndio wanakuja kufunguliwa. Ila hapa kwa hiyo tangu umefungiwa mpaka unakuja kufunguka ni mwezi miwili sasa tuseme.
Miezi miwili.
Kwa sababu wiki 3 hawajasema tatizo nini. Alafu za kufungulia wiki 3 nyingine. Hii si sawa.
Na hoja ya msingi leo ulizwa wakati ule Yanga amelalamika ule uwanja baada ya Romain Folz amedraw pale. Ule uwanja ulikuja kufungiwa.
Mapema sana.
Sababu za kufungia uwanja idai miundombinu. Sababu za kufungulia uwanja manake walijiridhisha ule uwanja umefanywa maboresho. Mpaka uwanja unakuja kufungiwa. Mechi ambayo wali complain ni mechi ya Azam. Before Azam, Fountain alicheza pale na Mbeya City.
Boli ilitembea kabisa.
Tena imepigwa back to back. Leo anacheza Mbeya City, baada ya siku moja, siku ya pili anacheza nani? Prison na Azam.
Na Azam mechi imeisha.
Ile game walivyocheza mpaka inaisha, kilichoonekana Azam na Dodoma, Jamhuri Dodoma, hii watu wameloa tope pale kikuonekana.
Hakuna tope. Dodoma lilikuwa shamba la mpunga. Pale watu wanatoka jezi safi kabisa nyeupe zile, hata tope hakuna.
Kama maji ni kutuhamisha, sijui wewe uwanja unatuhamisha maji. Hatukuona pale Dodoma, nani Sokoine.
Tukua Dodoma sasa.
Dodoma sasa.
Hii sio sawa jamani. Sasa sio sawa.
Ndio double standard tunazungumzia hiyo.
Yani hapa bwana, Haiko sawa.
Baada ya wiki 3 natoa taarifa leo, nini mfanyie kazi?
Haiwezekani. Alafu mimi najiuliza kitu kimoja.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Niuliza kitu kimoja. Kwamba Mbeya kuna viongozi wanyonge sana. Achana na mpira sasa. Kuna mbunge. Mbunge mmoja ya vitu vyake ambavyo naamini wakati anachaguliwa pale na wananchi wa labda wa jimbo la Mbeya mjini, mpira ni sehemu ya maendeleo ya eneo husika. Tunaamini wewe kiongozi wa pale ni supporter namba moja.
Of course.
Haiwezekani sisi tukawa tunanyanyasika na wewe hupo. Yaani kama mbunge hili jambo yeye ameamua kulikalia kimya. Alafu cha pili, mkuu wa mkoa yeye kama kiongozi wa mkoa pia ni supporter namba moja wa maendeleo ndani ya mkoa. Miongoni mwa maendeleo ya mkoa ni hii michezo. Kuna ajira pale, mpira ukichezwa mapato, watu wanafanya biashara pale. Kwa hiyo kama mechi hazichezwi Mbeya, maana yake kuna sehemu ambao mapato yanapungua.
Yanapungua.
Mkuu wa mkoa hili jambo alioni, basi mkuu wa mkoa mbali. Kuna meya ambaye huyu ni diwani kachaguliwa na wananchi huko chini. Jiji linatakiwa liingize mapato, na moja sehemu ambayo wanaingiza mapato ni hizi mechi za mpira miguu, uwanja ukiwa unatumika, akija Simba, akija Yanga, hizo zina watu wengi, akija Azam. Kama watu wanafungia na hawasemi, mbona wamekaa kimya? Hawaoni? Au kama Mbeya sisi ni wanyonge sana, yani kwamba sisi sasa unyonge umezidi yani.
Lakini mbona walizungumzia baada ya kufungiwa kama nakumbuka vizuri. Ile siku tu kamati yao tu kupitia chama walienda jiji.
Sasa nakumbuka nilimuona pale mbunge, haikutosha kuzungumza pale. Yaani huko pembeni hakuna chochote ambacho kinaendelea. Makini inaonekana kama watu wanafanyia makusudi. Kama wanafanyia makusudi, bidi tuone hawa watu wakiinuka, haiwezekani iwe hivi.
Majibu ya mwisho inaonekana kwamba matakwa ya Azam wao, mapendekezo kupitia kwa afisa habari wao, nakumbuka Zaka Zakazi alidai ile pitch toka wakati wa marehemu nani Abbas Kandoro wakati ule,
Ndio sasa.
ile pitch inabidi inyofolewe itengenezwe upya.
Age pale patindule pote.
Namuuliza Mwaluka, anadai kwamba Madadi hajakiri hiyo changamoto, maagizo yake ni zikatwe nyasi zero kabisa, uwekwe mchanga wa laini kutoka mtoni, baada ya hapo shughuli nyingine ziendelee. Kwa hiyo swala la pitch labda wao wakikaa wakiona wanawiwa kufanya hicho kitu for the future maybe ndo anaweza akafanya, lakini kwa saizi kwa mujibu wa TFF
Na ule ushauri wa Zaka ule, ni viwanja vile vitinduliwe.
vyote kwa hii changamoto naiona, maana ukienda Kirumba CCM utakuta hii changamoto.
Vyote. Ukienda Arusha Sheikh Amri Abeid ipo.
Dodo
Uende simu kwa kwani si Dodoma ipo.
ipo.
Bidi vitindulie vyote.
Anyway, taarifa hiyo bwana kutoka uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, uwanja ambao unatumika na timu ya Tanzania Prisons bila kusahau pia Mbeya City. Uwanja huu ulifungiwa tarehe 7 ya mwezi wa ngapi? Wa pili Ni wa pili, nipo sahihi?
No.
Wa tatu.
Watatu.
Tarehe 7 ya mwezi wa tatu, lakini tangu kufungiwa kwao uwanja ni kwamba taarifa kutoka TFF ndio imepelekwa leo na mkurugenzi wa miundombinu Salum Madadi, baada ya siku 19 wamepeleka siku ya leo kwamba inabidi mfanyie maboresho kwenye 1, 2, 3.
Baada ya siku 19.
Kwa hiyo siku 19 hizo zote walikuwa wanapiga tathmini. Inawezekana kuna majukumu mengine, maana huwezi jua, ratiba ni nyingi.
Okay, kwa hiyo jambo ni la ziada.
Inawezekana kitoka kule anaenda uwanja mwingine pia nini.
Yani kweli.
Kwa hiyo ni mambo ya kiutendaji muda mwingine.
Hapana, makusudi.
Hapana, huwezi jua ratiba za kitaasisi zilivyo.
Sasa moja ya majukumu yake ni hayo. Na uzuri ya mambo si yamejitenga, yana kamati zake.
Sasa sawa na kamati zake.
Afanye mtu mmoja kwamba labda ni president peke yake.
Na ndio maana unaona kwenye ratiba ya kurudi inaweza kuwa changamoto. Ndio maana naambia kwamba baada ya matukio hayo aliyoyaagiza wapige picha, video, wamtumie.
Watu
Ambalo pia ni kosa. Kwa kagua kwa picha.
Tunaenda break, tutakuja kuwasikia pia hapa Mtibwa Sugar na wenyewe wakilia na hali ya uwanja.
Uwanja upi tena mtani? Dodoma.
So umefungiwa?
Sasa wao wasio na hofu.
Bwana vipi? Narudi Jamhuri nani Morogoro, Manungu au inakuwaje?
Au wasio na hofu.
Malengo mliokuwa nayo inakuwaje?
Mimi ni watu hofu huo. Kinapigwa sasa hivi.
Kinapigwa.
Jamhuri Dodoma.
Leta break. Tarajia dakika chache zinazofuata.
Hawezi kufungiwa maisha huo.
Yupo hapa Nsajigwa Senior Wakalukila, bila kumsahau pia Ibn Elest Mini Mpotojuzi Mreno Breni Mpogole. Asante kwa wakati wako ambao unashiriki na sisi, maoni yako pia tutapita nayo dakika chache zinazofuata. Usiondoke.
90.5
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio Tabora.
Together tunawakilisha. Usitoke.
Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki.
Oh, yeah. Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani. Ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa. Madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com,
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko EastAfricaRadio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile Madini.com. Madini.com bado ana kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow.
Da, nimekosa timu moja tu ya leo, nilikuwa nampurusa muhindi vibaya mno. Sijui kwa nini sija cash out.
Tulia mzee. Beti na Betika, ukibaki na 25 kwenda juu unarudishiwa mpaka mara 100 ya dau lako. Cashback Betika. Cashback Betika ni ya kibingwa zaidi. Suka mkeka wako sasa na ujishindie zaidi. Jinsi ya kushiriki: ingia kwenye tovuti ya Betika www.betika.co.tz. Hairuhusiwi kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Beti kistaarabu.
93.5 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Moshi.
Together tunawakilisha
93.7 EastAfricaRadio. Arusha.
Together tunawakilisha.
In the house.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Yes, hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tunakushukuru ambao unaendelea pia kushiriki na sisi kwa sasa. Eben Ernest yuko hapa, wanamuita The White Lakini pia yuko hapa Nsajigwe Sini Makalukila.
Pandit.
Mimi ni Mpatojizi Mreno. Asante kwa wakati wako ambaye unaendelea kushiriki na sisi updates mbalimbali za michezo, ikiwepo zile mechi live hapa pia unazipata, lakini pia na vitu vinginevyo pia vya msingi vyote ambavyo ulipaswa kuvisikia hapa, sisi tunakusogezea. Sasa tumegusa Sokoine Mbeya juu ya uwanja wao ambao ulifungiwa, na kwa sasa taarifa rasmi kutoka TFF kupitia kwa nani? Madadi Salum.
Yes.
Mkurugenzi wa miundombinu amepeleka taarifa rasmi maeneo gani yanapaswa kuboreshwa. Wewe ambao unafungulia radio kwa sasa, kutoka tarehe 7 ya mwezi wa 3 tangu uwanja umefungiwa, leo tarehe 26, taarifa rasmi ni kwamba wameambiwa wakate zile nyasi mpaka chini kabisa pale wanaita zero. Baada ya kukata zile nyasi uwekwe mchanga. Trip ngapi ziende? 20 Zile tipa zile ziende pale.
20.
Na gharama wanasimamia wao wenyewe.
Kwa hiyo 20.
Gharama si wenye uwanja hiyo.
Wenye uwanja.
Kwa hiyo nataka TFF.
Nilijua kwa TFF.
Kwa hiyo zikipelekwa pale tipa 20 hizo. Ule uwanja
Ingekuwa na hela anatoa yeye mwenyewe. Wangekuja kutoa baada ya miezi miwili. Kama kuambia tu shida tu siku 19. Hela angesubiri hata miezi miwili ipite.
Basi kuna shida nyingine iko hapo katikati.
Ipo katikati
Kabla ya hayo mambo mengine ya ratiba.
Haya, sawa. Kwa hiyo huo mchanga bwana mlaini kutoka mtoni ndio ambao utafanya uwanja ule uboreshwe zaidi, maana changamoto anadai kwamba ni kuendelea kutuamisha maji. Njia chini zipo, ila ule udongo umekakamaa. Kwa hiyo ukipigwa huo mchanga kidogo nini utalegeza baadhi ya maeneo.
Sasa hiyo kiufundi mimi sijaelewa kitu, nataka niulize.
Sasa unaniuliza mimi kama mtaalamu
Ngoja kwanza, ni jambo tu ambalo hata wao pia anza kalijibia. Kama ule udongo wa kwanza umekakamaa upitishi maji. Na hapo hawajaambiwa utoe.
Unapitisha lakini kwa level ya chini sana.
Sasa mkikata mkaweka mwingine, maji itakuwa ni yale yale. Maji yatakuwa yanapita kwenye huu, lakini ule wa kule chini hapiti. Kwa mvua ikiwa kubwa hakuna mchotibu.
Na kwamba changamoto itakuwa ni ile. Lakini huu mchanga si unaenda tena chini.
Sawa. Sina kuna ile mvua ni kubwa. Labda imeisha karibu na mechi. Utashuka itafika wakati kwenye ile sasa udongo wa pili ambao ndo unaenda taratibu taratibu. Yakizidi kule si anakuja huku juu.
Sasa wataendelea kufanya maboresho.
Sasa hapa tiba ni kutoa kabisa.
Washaambiwa changamoto ilivyo. Kwa hiyo labda anaweza kakaa ukiona mvua imenyesha tena wanaenda kuchukua mchanga tena.
Hiyo kukomoana tu. Kukomoana tu. Uchelewe. Asma wameamua mwaka huu.
Na Mbeya timu zile.
Jamani.
Wakikaa vibaya timu zinashuka.
RC, mbunge, meya wa jiji. Jamani changamkeni, hawa watu wanafanya makusudi.
Maana nikiangalia takwimu timu ambazo zimeshinda uwanja nyumbani, Yanga amecheza mechi 8 ndo ambaye anaongoza, amekusanya alama 22.
Haiwezekani. Sisi Mbeya City hatupo
Hajapoteza mechi yoyote, ka draw mechi moja ambayo hiyo nafikiri na mnyama ile yenyewe Amani Kashinda mechi 7. Lakini timu ambayo haijashinda mchezo wote uwanja nyumbani ni Mbeya City. Wamecheza mechi 8, wamedraw 4, wamepoteza 4.
Na katika hizo 8 nyingi zimemishwa mwisho, nyingine KMC, nyingine kule Manyara.
Ndio timu pekee pia ligi kuu ambayo haijashinda mechi katika uwanja nyumbani. Yaani wamefeli mpaka ya Prison. Prison wameshinda mechi 2 katika 10.
Kuna comeback ile ya Namungo itangulia chuma mbili, Prison wakarudi bana wakashinda.
Ese.
Sasa kwa hizi kwa jinsi msimamo ulivyo, moja ya nyakati ambazo Mbeya City ikiwa inahitaji sana Sokoine na watu wa Mbeya ni wakati huu.
Wasikilize Mtibwa sasa. Mfano nafasi ya kushuka moja kwa moja ni ya 15 na 16. Ambapo Prison yuko nafasi ya 15 na alama 13. Hizi alama Mbeya City pia ipo nazo 13. Ila nafasi ya 14 ambayo ni ya playoff. Wanatofautiana mechi moja tu, Mbeya City na mechi 16. Anaye wa mwisho kule anayeongoza msimamo kutoka mwisho KMC ana alama 8.
Hazibadilikagi.
Hazibadilikagi. Story zao ni zile zile.
Uzuri paka hapo.
Timu za halmashauri zipo huku.
Mmoja tayari ashashuka ambaye ni KMC.
Nani? Wameshamshusha.
Huyo guarantee. Kwa hiyo imebaki nafasi moja.
Kwa mujibu wako.
Kwa mimi hapo mmoja ndio anatafuta katika wawili au watatu.
Watafutani wengine hawa.
Sasa hiyo vita nikiangalia Mbeya City anashinda asubuhi sana. Lakini kwa Manyara ngumu.
Kule ngumu.
Yaani nikiangalia squad ya Mbeya City na hao ambao wanasemekana wakimalizana hayo. Alafu iwe Sokoine. Dhidi ya Prison anatoboa mapema sana.
Kutoboa. Maana nikiangalia hapa si kila mtu ana mechi ngapi ngapi nyumbani? 15.
Mzunguko unaofuata sasa.
Sasa mpaka saizi Mbeya City amecheza mechi 8 uwanja nyumbani.
Bado saba.
Leo mechi 7.
Bado 7. Prison kacheza mechi 10.
Kwenye 7 ana Yanga hapo.
Prison kacheza mechi 10. Bado ngapi? Bado 5. Shughuli nzito.
Hiyo Prison ndo zimebaki chache.
Na nikiangalia ratiba hapa
Mbeya City hapo kwenye 7 na Simba na Azam.
nyumbani hapa na Azam.
Na ana Singida pia.
Nyumbani
Japokuwa Singida huyo levels. Kwa Sokoine huyo.
ana Azam, ana Mashujaa, ana Coastal Union, ana Mtibwa, ana Simba, ana TRA.
Azam hayupo.
Yupo ndo anaanza naye. Alafu huyo Prison nyumbani anaanza na ana Mbeya City ambaye Mbeya Derby, ana TRA, ana Fountain, ana Dodoma, ana Mtibwa mechi ya mwisho.
Azam yupo hapo. Na mnyama huyo. Ana Simba Prison nyumbani.
Au ugenini yeye. Simba si ndo amewana ile game imehamishwa amekuja Dodoma.
Kumbe ile ya Dodoma sasa
Kaka bora sahau sana.
Sasa piga Sokoine.
Mpango kazi ya. Sasa Mtibwa ambao wamedraw mechi na Young Africa hivi karibuni. Mechi ambayo ilichezwa tarehe 21 mwezi Machi. Mtibwa wao wametoa taarifa kwamba walikuwa mapumziko na watarejea weekend hii, lakini swala la uwanja sio mimi. Tobias Kifaru Galambweki, afisa habari wa kikosi hicho, huyo hapa.
Tumekuwa na mapumziko ya wiki moja. Juma la jana tumemaliza kucheza mchezo wetu Jamhuri Stadium Dodoma dhidi ya Yanga tukifungana goli 1-1. Baada ya mchezo ule tulivunja kambi kwa wiki moja hivi. Wanataraji kurejea mwishoni mwa juma hili kumpa nafasi ya Mkenya Yusuf Chippo na wasaidizi wake ili tuweze kuwa bora zaidi kwa michezo inayokuja ya ligi kuu ya NBC. Kama unavyofahamu, kabla ya kucheza na Yanga tulifanya vibaya michezo mitatu ya ligi kuu na baadaye tuliondoshwa kwenye CRDB Federation Cup na kikosi cha Mbuni Arusha, mchezo ambao ulipigwa Jamhuri Dodoma. Kwa matokeo yale yalikuwa mabaya mabaya sana, tukaona makosa yetu, tujiandae na Yanga, tukaweza kuwakaba koo. Maana Yanga, ukicheza na Yanga timu kubwa sana nchini, moja timu ambayo imesheheni nyota wa kutisha, tukaweza kufungana goli 1-1, goli la jioni sana likifungwa na Ismail Aidan Muhesa ambalo liliwaumiza sana Yanga.
Nguvu mlioitumia kwenye mechi dhidi ya Yanga tutarajie kuiona katika kila mechi ambayo inayofuata, ama ilikuwa ni nguvu ya soda tu?
Kwanza tuna vijana wachezaji wadogo sana, umri miaka 18, 19, 20, wengi wao. Na kwa nini tunatumia sana vijana? Tunajaribu kuwaelekeza, kuwatengeneza ukomavu, baadaye nchi inaweza ikawa na wachezaji wazuri sana. Tutakuwa na mwendelezo wa kufanya vyema katika michezo inayokuja.
ya ligi kuu ya NBC.
Mliko toka kule championship, isitoshe hamtaraji tena kurudi kule. Ushindani wa ligi unavyouona, ukaribu wa alama ulivyo kwa sasa, nini tutegemee kwa Mtibwa kwa huu msimu?
Sasa hivi kikubwa ni kubakia kwenye ligi, sababu ililazimika kutumia uwanja wa Jamhuri Dodoma baada ya uwanja wetu wa Jamhuri Stadi Morogoro na ule wa Manungu kutokuwa na ubora. Kwa hiyo ikalazimika bodi ya ligi kutovitumia viwanja hivi kwa michezo ya ligi, tukahamishia michezo yetu Dodoma. Kwa hiyo tuko nje ya uwanja wetu. Naamini jitihada zinafanyika za kufanyia marekebisho makubwa uwanja wa Jamhuri Morogoro na uwanja wa Manungu kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Sasa hivi tumekosa ile hamasa mashabiki wetu. Uwanja Jamhuri Dodoma umefungiwa, lakini naamini katika kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kuu, naamini watawasiliana na bodi ya ligi kujua wapi tatizo lipo. Lakini endapo kama chama cha mpira mkoa hakitafanya jitihada za haraka, serikali ya mkoa wa Dodoma na wamiliki wa uwanja wa Jamhuri Morogoro wanafanya nao jitihada za kuhakikisha uwanja wa Jamhuri Morogoro unakuwa uwanja bora na uweze kutumika kwenye michezo ya ligi kuu. Yote tunasubiri sasa, kama jitihada za serikali ya mkoa watafanya jitihada uwanja wa Jamhuri Morogoro kuwa bora na bodi ya ligi wakaridhia uwanja huo, basi inawezekana tukarejea nyumbani. Kama utachelewa kufanyiwa ukarabati, tutaendelea kutumia Dodoma endapo chama cha mpira mkoa itafanya jitihada kufanyia ukarabati sehemu ambazo zimebainika na bodi ya ligi kwamba ni kikwazo kwenye ligi kuu ya NBC.
Tobias Kifaru Garumbwiki, afisa habari wa kikosi cha Mtibwa Sugar, akitupa updates ambazo zinahusiana pia na kikosi chao wakirejea kambini wikendi hii baada ya kuokota alama moja mbele ya wananchi wa Afrika, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia updates kuhusiana na uwanja wa nyumbani, aidha Jamhuri Morogoro ama Manungu, akidai inawezekana mambo haya yasikamilike mapema, wakaendelea kusalia Dodoma, Dodoma ambako kumefungiwa. Hivi wangapi wanaishi uhamishoni mpaka sasa kwa ligi kuu?
Mbeya City, Prison,
Mbeya City, Prison wa pili, Mtibwa wa tatu,
Mtibwa. Na Mtibwa ni msimu mzima.
msimu mzima. Na kwa haya maelezo kweli atakaa msimu mzima.
Si mshaisha huo.
Msimu shaisha.
Nadhani wale sijui walizira Mtibwa.
Nani? Mtibwa.
Baada ya kutoka Manungu labda hakutaka ule uwanja gani ule Jamhuri Morogoro autumie.
Morogoro.
Kwa sababu naamini hapa katikati wangeweza kufanya jambo.
Simba.
Simba sipo mjini.
Simba shazoea. Simba sipo da hapa hapa.
Ila si uhamishoni pia sio uwanja wake.
Kwa hiyo Yanga naye anaishi uhamishoni.
Wote.
Wale wapo hapa hapa tu.
Hapana. Hao wapo kwenye mkoa wao bwana.
Sasa tu toke Sokoine labda uende Chunya labda.
Yaani uhamishoni ukimaanisha nje ya mkoa, uwanja wa
Nje ya
Nje ya
mkoa.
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 Maana wanacholilia hawa ni support ya mashabiki wao kutoka kwenye mkoa.
Yanga akacheza Zanzibar.
Si mechi moja tu ile. Ambao mpaka muda huu wako mishoni.
Akirudi tena.
Ndio mpaka arudi.
Saa 2 hapa tarejea dakika chache nazofuata hiyo.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Hii ni EastAfricaRadio.
Dakika 2 zimeshatimia mara baada ya 2 kamili za usiku. Hii ni Kipenga Star Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Edo Sports anasema kwamba hii Stars ya leo inakatisha tamaa kabisa, lakini pia Duni Masimike anasema kwamba anafurahi sana akiona kwamba Tobias Kifaru anaongea pamoja na ile ndugu yake Masawire. Lakini pia Ali Mrangi mdau asiyechuja anasema kwamba kwa upande wake ubaya ubwela kutoka Dar es Salaam upande wa Taifa Stars, kiukweli mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kocha Gamondi ataipeleka Stars kwenye nchi ya ahadi. Yeye ni mtizamo wake. Mbaraka pia Mosha anasema kwamba kutoka Mbweni kule tuko pamoja sana. Lakini pia Mohamed Kigwangala kutoka Bunju yeye yupo live. Geoffrey pia Mregi Msima asema kwamba kwa hiyo huko Rwanda hizo FIFA series kumbe Mohamed Hussein kachomesha. Ahasha anasema hizo bila shaka hizi ni chati za wao. Lakini pia Mai Sarafina Douglas anasema kwamba Duni kaka, okay, wala chati. Unasema?
Kwa hiyo Mlisoni kachomesha nini?
Anajua yeye mwenyewe.
Na labda amaanishe ile pasi aliyoitoa kwa mchezaji wa Liechtenstein.
Dickson Mlulu anasema kwamba kwa mpira huu bwana AFCON hatutoboi kabisa. Fabian pia Mwawalo anasema ubaya ubwela tuko pamoja. Shedrack Machilika pia tunakushukuru sana.
Okay, sasa kiachana na hizo taarifa za wengineo, Mtibwa bwana wameenda mjini sana baada ya ile draw eh.
Yaani yes, pale sio sare tu. Alifika wakati kutoa sare na Yanga ilikuwa ni kawaida.
Ilikuwa ni kawaida.
Ile kamba ilopigwa. Kuna goli.
Kuna goli.
Hiyo ndio imepeleka mjini. Hata kama angefungwa lakini kwa lile goli.
Sema Yanga kuna goli wamezoea sana.
Inataka kwa ile ya Bwenzi.
Bwenzi katikati ya mwanaume kama ile ya Bwenzi.
Kenny Gold anafungwa 5.
Amara kwa of course 5, lakini ile goli mwanzo lilivyoenda mjini. Ndio kama ya juzi. Hata kama angefunga Mtibwa.
Kwa Mtibwa mpaka sasa hivi Simba na Yanga wote hawajamfunga.
Hajafungwa na wote. Na wote anawatanguliza afu anakuchomoa.
Na magoli yake mazuri. Goli la Simba lilikuwa zuri sana
Kipindi cha pili. Ilitandikwa mtu aligeuka afa akaweka ile. Sasa ile kona sio tayari goli bora msimu patikana. Au tunaja tena kupiga kura.
Hapana. Yanga tusema wana
Yapo magoli mazuri yamefungwa mengi.
Kuzidi ile la kona. Kona ina special jamani.
sijui Yanga wana allergy tu na makona ya goli.
Ile kona ni ile goli la kona ni zuri, lakini ukiangalia lina uzembe sana pale.
Magoli haya ya kona. Lile.
Ni kawaida ile goli ifunga lazima uzembe ufanyike.
Ila kuna magoli ukifungwa wewe mwenyewe unanyosha mkono.
Sasa utafungaje goli bila mistake?
Ni kweli mistake zipo lakini ndio hivyo.
Yaani kama ile goli nakwambia alofungwa Simba na Mtibwa. Ile shuti hata uweke Buffon pale.
Simba na Mtibwa au Pamba?
Simba na Mtibwa.
Mtibwa anasawazisha ile mwanetu alireceive akigeuka katandika pale pale.
Okay. Katandika mbali.
Unaona mpira umepigwa mbali kabisa. Ile kona Yanga walikuwa na uwezo wa kuizuia.
Sasa pale mmeweka mtu mfupi tena shoti. Ni mambo ya kwanza. Ameruka ameogelea.
Hivi walimweka jeshi
Jeshi ndio ilikuwa pale.
Hivi ya ukwasi ndo akae mwamba wa kwanza hata kwenye
Kwa hiyo ni goli zuri, lakini nadhani kulikuwa kuna uwezekano wa kulizuia zaidi.
Pale angekuwa labda Mwamnyeto.
Ndio maana unaona walianza kulaumiana baadaye.
Yeah, of course.
Unaona Diarra alianza kuwa kidogo anaongea na walaumu kidogo wenzake kwa sababu ni jambo ambalo linaweza kuzuilika. Lakini kuna magoli unafungwa unasema yes hapa.
Fair.
Fair play.
Sawa sawa. Sasa Simba wao kesho anarejea kambini na hii ni rasmi, wanajiandaa pia na mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Nje ya mechi zote tarehe 5 wana Mzizima Derby wakicheza dhidi ya kikosi cha Azam FC na Azam akiwa mwenyeji. Mechi hiyo itachezwa bwana Chamazi, sio Benjamin Mkapa tena. Chamazi Complex. Wanakuja bwana machinjioni. Ahmed Ali huyu hapa anatupa taarifa kamili bwana.
Mara baada ya mchezo wetu TRA, wachezaji tumewapa mapumziko ya siku 4 kwa ajili ya kupumzika, tukisubiri kurejea tena kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Coastal Union tarehe 2 ya mwezi wa 4 na mechi yetu dhidi ya Azam tarehe 5 ya mwezi wa 4. Kwa sasa vijana wako mapumziko, kwa wale ambao wanapumzika, wale ambao wana majukumu ya timu za taifa wenyewe tayari wameshaondoka na kwenda kujiunga kwenye timu zao za taifa mbalimbali ikiwemo Tanzania kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano ya FIFA Series. Wale wengine wamebaki mapumziko hivi sasa, wanakula starehe na raha mpaka siku ya Ijumaa, ndipo watarejea tena katika uwanja wa Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea katika mikiki mikiki mingine ya ligi kuu ya NBC, hususan mwezi wa 4 ambao umekuwa na ratiba ngumu kweli kweli.
Ahmed Ali, meneja wa habari na mahusiano wa kikosi cha Simba. Lakini upande wa Azam kupitia kwa Thabit Zakaria, yeye bwana amelia kwanza na ishu nzima ya matokeo mabaya uwanja nyumbani. Azam mpaka sasa ambao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 29, tofauti ikiwa ni gap la alama 2 dhidi ya Simba Sports Club ambayo iko nafasi ya pili na alama zake 31. Simba mpaka kwa Yanga ni alama 7 tofauti, ambaye Yanga anaongoza akiwa na alama zake 38. Sasa Azam katika mechi 15 alizocheza bwana Eben msimu huu wameshinda 7, wamedraw 8, hawajapoteza mechi yoyote. Ni unbeaten kama Young Africa. Lakini katika uwanja wa nyumbani Azam kacheza mechi 7. Katika mechi 7 kadraw 4, kashinda 4, of course kashinda 4, kadraw mechi 3. Uwanja wa nyumbani hajapoteza mechi yoyote, kafunga goli 10, hajaruhusu goli lolote katika uwanja nyumbani. Kwa kifupi kaokota alama 15. Sasa hizi draw tatu hizi Zaka anasema ni kama mkosi, hawakupaswa kudraw, ila wanalifanyia kazi.
Yaani kama kabala.
Lakini akakumbusha lile tukio la Dube haikupaswa kuwa faul wala penalti. Huyu hapa Thabit Zakaria akizungumzia ishu nzima ya performance ya timu yao. Kumbuka tarehe 5 ya mwezi wa 4 Ni Mzizima Dabi, Azam mwenyeji dhidi ya kikosi cha Simba.
Ukilinganisha mechi za nyumbani na sare tulizotoa, pia bado sare nyingi sana nyumbani. Katika mechi tulizocheza tumetoa sare tatu nyumbani. Tumetoa sare na Singida, tumetoa sare na Yanga, tumetoa sare na Fountain Gate. Ugenini kutoa sare, mazingira ya ugenini yanajulikana. Kwa ugenini kuna vitu vingi vinakuwa viko sawa sawa. Lakini sare za nyumbani hizi ndo ambazo zimetuchini. Tungeshinda hizi mechi tatu, makini sare tano hizo ni sawa na wengine wamesema kuna watu wana sare tano, maana tungekuwa sawa na hao. So sisi mechi za nyumbani ndio zimetuangusha na tutazifanyia kazi. Dube baada kujaribia kupiga ile chenga na Akaminko na Mendoza kugusa ile mpira.